Karibu tena mpenzi mtazamaji. Mkoani Pwani wengi wanaojua mkoa huo kwa pombe maarufu ya mnazi, lakini una habari kwamba kuna pombe ya Mkoma. Je, inainywa vipi na inaonja vipi? Ferdinand Omondi na taarifa hiyo.
Kazungu Chengo Ngoa akiwa juu mtini katika kijiji cha Imanunu huko Tana River. Anapiga mbinja huku akiendelea kuchota maji ya mti huu wa mkoma. Kazungu ni mgema na maji hayo asema ni pombe.
Ile ni pombe tayari. Ile ni pombe tayari.
Pombe inayotoka kwenye mti huu wa mkoma pia inajulikana kama mkoma. Kazungu aeleza kuwa maji yake hayahitaji matayarisho ya aina yoyote ili iwe pombe.
Inaanza kuchemka yenyewe, ile inachemka yenyewe wakati wote. Sasa inalingana, kuna nyingine iko na pombe, kuna nyingine haina.
Ili kupata mkoma, Kazungu hupanda miti hii kisha kukata bua zake ili maji yadondoke. Chini ya bua, Kazungu hufungia vibuyu vya kuchota maji hayo. Aidha, kuchota pombe katika mti mmoja yaweza kuchukua miezi 3. Kiasi cha chupa na vibuyu vinavyoning'inia mitini ni ishara tosha ya kazi kubwa anayoifanya Kazungu ili kugema mkoma wa kutosha mauzo. Aidha, anakiri kuwa mapato si makubwa.
Kama nikijaza ile 20 lita ile napata kama kwa napata 3 ama 250.
Anaukwea na kushuka mti kwa urahisi sana, kuthibitisha tajriba ya kazi ambayo amefanya kwa miaka mingi tangu aache shule akiwa katika darasa la tatu. Huku hali ya uchumi ikiwa mbaya na nafasi za ajira zikizidi kupunguka, Kazungu ni mmoja wa wale wachache ambao wameweza kujimudu kimaisha. Ingawa hela anazopata kutoka kwa kazi hii ya ugema sio nyingi, anajivunia kwamba anaweza kujilisha yeye, mke wake na watoto wake watatu. Walakini juhudi zetu za kuiona mkoma iliyo tayari kubugiwa haikufua dafu, kwani ni pombe adimu sana. Aidha, tuliokutana nao kwenye maeneo ya kunywa walikuwa wanafurahia mnazi, lakini hawakusita kueleza lililowafurahisha na kinywaji cha mkoma.
Kilalo ya Mkoma iko poa vizuri sana.
Mkoma ni kali sana.
Lile linashika magoti hapa na pale, mrongo huwezi tembea kule.
Ferdinand Omondi, KTN, Tana River.